Hizi ni habari za kweli kabisa wananchi wenzangu ambazo nimeamua leo kuwasimulia ili kuwajuza kuwa duniani kuna maajabu. Haya ninayotaka kuambia ni maajabu ya dunia wala sio maajabu ya Mungu. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo hawezi kututendea haya. Haya ni maajabu ya dunia. Kwa haya nitakayowasimulia, awali sikuwahi kujua kama kuna tatizo kubwa linalounga kwangu. Lakini yaliyotokea na yaliyotaka kuendelea kutokea, nikasema sasa imetosha, hakuna namna. Alipokufa shemeji yangu wa pili kwa ajali, akili yangu ilifunguka jambo. Akili ilianza kuhesabu vifo vya ajali na vifo vya njiani. Yaani nikiachana na vifo vya ajali nikagundua kuna vifo vya njiani, lakini sio vya ajali. Mkinitegea sikio vizuri mtanielewa kwamba vifo vya njiani vikoje. Katika familia yetu baba na mama wametuzaa watoto sita. Watoto wa kiume watatu, watoto wa kike watatu. Ukijumlisha hapo unapata watoto sita. Lakini kuna familia ya dada yake mama, yani mama yangu mkubwa ambaye amezaliwa na mama yangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Kwake na mume wake walizaliwa watoto wanne, wawili wa kiume. Sasa kwa upande wetu dada zangu wote ninavyosimulia sasa ni wajane. Hawana waume. Na dada yangu mmoja kwa mama mkubwa naye ni mjane. Lakini cha kushangaza zaidi kwa upande mwingine kuna mambo ya ajabu kwa upande wetu. Msikilizaji, karibu katika mkasa huu mpya. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mwenye mkasa huu ni Solomoni na mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Solomoni, naishi Dar es Salaam. Familia zote hizo zinaishi Dar pia. Ilikuwa miaka kadhaa nyuma, siku hiyo nakumbuka. Nilikuwa natoka eneo fulani hapa hapa Dar es Salaam na kwenda sehemu nyingine ya hapa hapa Dar es Salaam. Ndipo nilipopata habari kwa njia ya simu kwamba mume wa dada yangu wa kwanza kuzaliwa amefariki dunia katika ajali ya gari. Yeye na watu wengine walikuwa wakitoka kwenye sherehe ya harusi mahali. Ndipo ajali ikatokea, akafa shemeji peke yake. Niliambiwa alirushwa nje ya gari kisha likamlalia juu. Kwa wakati ule sikushangaa shemeji kufa yeye peke yake katika ajali ile. Niliamini inawezekana kutokana na ajali yenyewe ilivyotokea. Ijapokuwa niliumia kwa namna alivyokufa kwa maumivu ya kulaliwa na gari. Basi tulifanya msiba nyumbani kwake, tukamzika shemeji kwenye makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo dada yangu mkubwa akawa mjane. Katika ujane huo dada alirudi kuishi nyumbani kwa sababu nyumba waliokuwa wakiishi na mumewe walipanga. Maisha yaliendelea. 40 ilifika tukamaliza msiba wa shemeji. Miezi mitatu mbele baada ya kumaliza msiba wa shemeji, baba mkubwa aliumwa sana. Nakumbuka hata kwenye msiba wa shemeji yangu walikuwa hoi bin taban, kwa hiyo hakuwepo. Ilibidi akodiwe teksi kwa ajili ya kumpeleka hospitali baba mkubwa. Lakini tukiwa njiani kabla ya kufika hospitali, baba mkubwa alifariki dunia. Nini tungefanya sasa? Tulichofanya, tuliweka msiba nyumbani. Familia ikawa imepata pigo kwa kuondokewa na mtu mzito kabisa, mtu ambaye alikuwa ni nguzo ya familia. Basi maisha yaliendelea kama ilivyokuwa awali, tulimshukuru sana Mungu. Nakumbuka vizuri sana kuwa ilipita miezi 11 tangu kifo cha baba mkubwa. Siku hiyo niliporudi nyumbani nikaambiwa shemeji mume wa dada yangu wa pili kuzaliwa alinifuata nyumbani ili twende msibani mahali. Lakini mimi sikuwa hewani kwenye simu, ndiyo maana alinifuata nyumbani.
Kwa hiyo alinikosa. Akaenda yeye na waombolezaji wengine. Ilikuwa saa 3 usiku, nilikuwa tayari kitandani. Mlango wangu uligongwa, kisha nikasikia sauti ya baba akisema, "Solomoni, fungua mlango, kuna msiba." Nilishtuka sana nikaenda kufungua. Baba alisimama mbele yangu huku mama akitoka chumbani na kilio kikubwa sana. Akaanguka chini sebleni huku akiendelea kulia. Nilimuuliza baba kwa haraka sana, nani kafa baba? Akasema shemeji yako wa Kivule. Nilijishika kichwa kwa masikitiko huku nikimwangalia mama ambaye alikuwa akihangaika chini. Majirani nao walianza kuja nyumbani baada ya kusikia kilio cha mama. Nilimwambia baba, shemeji si alinifuata hapa twende msibani. Nini kimemtokea ghafla? Akasema amepata ajali wakati wanarudi kutoka huko alikokwenda kuzika. Wakati huo baba alikuwa amekaa nje ya nyumba na mimi nilikuwa sambamba naye. Mara wakina mama watatu na dada yangu mjane waliingia na dada aliyefiwa. Ilikuwa vilio moja kwa moja. Majirani walimfahamu marehemu kwa sababu alikuwa akifika nyumbani mara kwa mara. Nilijiuliza maswali mengi sana. Ina maana kama shemeji angenikuta au angenipata hewani na mimi saa hizi ningekuwa marehemu? Nilijiuliza hivyo. Lakini akili nyingine ikaniambia niulize wamekufa wangapi katika ajali ile. Nikamuuliza baba ambaye alianza kukaribisha waombolezaji wanaume. Baba, katika ajali hiyo wamekufa wangapi? Baba alinipa jibu lililofungua akili yangu na kuanza kufuatilia mambo kwa umakini na usahihi zaidi. Alisema amekufa shemeji yako peke yake. Wanasema gari lilipopinduka lilibiringita likampitia na yeye kwa sababu alitoka mlangoni. Nilijikuta nikisema du. Ndipo nilipowaza moyoni kwa kujiambia mwenyewe, mume wa dada yangu mkubwa alikufa kwa ajali miezi 11 tuliyopita. Mume wa dada yangu wa pili kuzaliwa naye anakufa kwa ajali. Halafu nikaendelea kuwaza nikasema, halafu ajali zote zimewatokea wakiwa kwenye magari yenye watu wenye shughuli moja. Yaani shemeji yangu mkubwa alikufa ajalini wakiwa wanatoka kwenye harusi. Shemeji huyu amekufa akiwa na watu wanatoka msibani kuzika. Nikaendelea kuwaza nikahoji. Halafu kwa nini katika ajali zote wanakufa wao tu mashemeji zangu? Anakufa mtu mmoja tu. Hakuna majeruhi wala marehemu wengine. Nilisema kuna kitu. Basi tulimzika shemeji katika nyumba yake ambayo wapo baadhi ya watu wanaita nyumba ya milele wakimaanisha kaburini. Maisha yaliendelea. Dada yangu wa pili kuzaliwa akawa mjane. Lakini yeye hakurudi kukaa nyumbani kama dada mkubwa, kwa sababu marehemu mume wake alijaliwa kujenga nyumba yao. Mimi niseme tu ule ukweli kwamba nilianza kuishi nikiwa na maswali mengi sana kufuatia vifo vyote viwili. Tena wote walipata ajali na kufa wakati wakirudi walikokwenda. Ilinishangaza sana. Akili yangu ilikazana kuniambia kuna kitu lazima. Basi siku moja tukiwa tunakula usiku, mimi na baba aliniuliza, Solomoni, unadhani vifo vya mashemeji zako ni vya kawaida? Nililipenda swali la baba kwa sababu hata mimi nilikuwa nawaza sana. Mnakumbuka awali nimesimulia na kuvichambua vifo hivyo na maswali ya wasiwasi niliyokuwa nayo. Nilimwambia baba, mimi baba sijavielewa vifo hivi. Naona kama kuna mkono wa mtu mbaya. Baba akaniambia, nilitaka kupata maoni yako kama hayo kwa sababu wengi wanatilia shaka usahihi wa vifo hivyo na ukweli wa Mungu. Baba akaendelea kuniambia, lakini kusema ukweli mimi najua kuna mambo huwa yanatokea utasema labda yalipangwa. Lakini hapana. Ni mambo ya kawaida sana, wala usiwaze lolote lile. Baba aliniambia maneno hayo ili kuniweka sawa, kwa vile vifo vitatu vilikwisha tokea.
Mashemeji wawili na baba mkubwa ambaye alifia njiani wakati anakimbiza hospitali. Miezi 6 baadaye kaka mkubwa naye, yani mtoto wa kwanza wa mama mkubwa, aliugua ghafla, alipata ugonjwa wa ajabu sana. Miguu yake ilivimba sana na ikawa ikibonyea na kuacha shimo pale ilipobonyea. Shimo la kudumu hata kwa dakika 15. Shimo kabisa la kuweza kuingia maji ya ujazo wa kikombe cha kahawa. Na yaongea haya yote kwa uwazi kabisa ili mjue kwamba kuna watu katika maisha yao tayari wana njia yao ya kuondokea hapa duniani, yani kifo. Sasa jinsi ya kufa wapo watu wana namna yao. Basi hali ya ugonjwa wa kaka mkubwa iliendelea kuwa sio nzuri kiasi kwamba ilibidi tumpeleke hospitali ambako alilazwa. Madaktari walisema vipimo vyao vinaonesha kuwa kaka mkubwa ana ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo alitakiwa kuendelea kulazwa pale hospitali akipatiwa tiba madhubuti. Lakini haikuwa hivyo. Hali ya miguu ya kaka mkubwa ilizidi kuwa mbaya zaidi. Miguu yake ilivimba mpaka ikawa inaonekana kama inataka kupasuka. Miguu ilitisha sana. Mguu mmoja ulivimba hadi kwa usawa kama wa kinu. Familia yote upande wa kwa mama yangu na kwa mama mkubwa, tulikuwa tunashinda hospitali kila siku tukiwa tumekata tamaa. Yaani tulimwachia Mungu tu. Familia iliweka kikao nje ya hospitali kujadili ni jinsi gani tutamtoa kaka mkubwa hospitali na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji. Maana madaktari waligoma wakidai kwamba dawa za hospitali zitamponya tu, ingawa hakuonesha dalili yoyote ya kupona. Na sisi tulishakata tamaa. Baba yangu akasema na familia yote, jamani, hapa hakuna namna nyingine zaidi ya kumwiba mgonjwa wetu tukamtibie kwingine. Huyu tatizo lake linatibika kwa mambo ya kienyeji tu. Maana hapa tangu tumekuja hakuna maendeleo yoyote. Wote tulikubaliana hivyo. Hata wadogo zake kabisa wa baba mmoja mama mmoja walikubali kwa moyo mweupe kwamba tumwibe kaka yao tumpeleke kwa mganga wa kienyeji ambaye pia angeangalizia na mambo ya ramli. Jukumu la kumwiba kaka mkubwa pale hospitali nilipewa mimi na wadogo zake wawili wa kiume, akiwemo aliyemfuatia kuzaliwa. Basi tulirudi usiku majira ya saa 2 tukiwa na usafiri kabisa. Wale ndugu zangu wa kike wawili walimchukua kama wanakwenda naye chooni, wakapitiliza naye nje na kuondoka. Maelekezo tuliopewa mapema na familia ilikuwa baada ya kutoka naye hospitali tumpeleke moja kwa moja kwa mganga ambako baba na ndugu wengine walishatangulia kufika. Mimi na kaka yangu mmoja kati ya wale wawili tulikaa siti ya nyuma ya gari. Tulimlaza mgonjwa wetu kaka mkubwa kwenye mapaja yetu. Lakini dakika 5 tu baada ya kuondoka hospitali, kaka mkubwa alijitingisha mara moja. Akanyosha mkono mmoja, akajinyosha mwili wote, akakata roho. Kaka mkubwa alitufia mikononi. Hilo nalo nikaliwaza sana. Nilipotafakari sana nikagundua kuwa wanaume wawili waliotoka kwetu walikufa kwa ajali. Wawili wa kwetu waliotoka kwingine walikufa njiani wakiwa wanakwenda mahali kwenye kutibiwa. Basi tulimzika kaka mkubwa, kwa hiyo ikawa bye bye. Yaani baba mkubwa na mwanaye mkubwa wote wamekufa. Wote wamekufa wakiwa njiani wanakwenda mahali kutibiwa. Sasa miezi 6 ilikatika tangu tulipomzika kaka mkubwa. Siku hiyo nilirudi nyumbani nikamkuta baba ameshika panga natoka. Akasema nakwenda shambani kukata miti kwa ajili ya kuja kujengea banda la kuku. Nikamwambia sawa. Mimi niliendelea na mambo yangu mengine ya hapa na pale. Pale pale nyumbani hadi ikafika mahali giza likawa linakaribia kuingia. Jua lilishazama, baba alikuwa hajarudi. Mara nilimuona mzee mmoja anakuja nyumbani akiwa mbio mbio huku akihema sana. Nilishtuka sana na nikamuuliza kulikoni.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.